Alafu wewe. Haya basi, wacha tuone kama mnatutambua watu wa Trans Nzoia. Wewe ni nani? Haya. Wapi kelele ya Edwin Sifuna? Mikono ya Edwin Sifuna wewe. Na Babu kwa sababu. Wapi kelele ya Babu kwa sababu wewe? Wapi zile kelele ya party leader James Amri Orengo wewe? Wapi kelele ya party leader wewe? Wewe. Twende. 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 Safari bado mrefu, tufungue njia, tufungue njia, tufungue njia. Ai, ai, ai. Watu wangu. Angalia bwana. Yaani, tumetokea kusema one term. Tumetokea kusema one term. Tumetokea kusema Twende, twende.
Songe mbele tafadhali, kwa heshima kubwa.
Tuendelee, tuendelee. Tuendelee, tuendelee, twende, twende.
Hiyo gari isonge mbele tafadhali, kwa heshima kubwa, kwa heshima kubwa. Tunazuia mitambo ya sauti.
Haya, tuendelee kusonga, tuendelee kusonga. Woo! Haya, tuendelee,
Tafadhali, songa mbele, songa mbele. Waliaula. Songa mbele, songa mbele wewe. Songa mbele, songa, songa, songa.
Alafu pia kupitisha
Songeni mbele bwana, mitambo ndio hii. Songa mbele, songa mbele.
Tusonge mbele kupitisha pia watu wa media.
Songeni mbele, songa, songa mbele. Wewe mzungu.
Tusonge mbele, tusonge mbele.
Songa mbele. Songeni mbele huko. Songa mbele, mitambo ifike hapa. Nataka mitambo ikue hapa ndio tuongee vizuri. Waliaunda. Songeni mbele bwana, songeni mbele.
Hapo sawa.
Songeni mbele.
Tusonge mbele, tusonge mbele.
Songeni mbele, songa mbele, songa mbele. Tunataka mitambo ikue karibu tulie hii.
Tuendelee.
Songeni mbele hao wengine, songa mbele.
Very good, very good.
Nataka mitambo ikuje hapa yote wasikie vizuri. Songa mbele, songa mbele, songa mbele. Songa mbele kidogo, songa mbele, songa mbele.
Watu wa media pia wako sawa.
Nataka mitambo ifike hapa ndio tuongee vizuri. Songa mbele kidogo, songa mbele kidogo. Tulia, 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 tulia. Songa mbele kidogo hapo. Tulia, songa mbele kidogo. Haya.
Haya, haya.
Haya. Hospital oye! Hospital oye! Harambee! Hapana kule Sugoi. Harambee! Tumefika. Hapa ndio Moi's Bridge. Tumefika, tujafika? Tumefika, tujafika? Wanasema hapa ni ngoma ya Ruto. Ni ukweli? Hapa sio ngoma ya Ruto. Harambee! Harambee! Sasa watu wetu tutaenda mbio mbio, si tumekuja na wageni hapa, wageni chungu nzima na amiri jeshi, si ndio? Ambaye anakuja. Tuko na Mheshimiwa James Aggrey Orengo,
Party leader, party leader wewe.
Senator Khalwale, tuko na Mheshimiwa Senator God, tuko na former governor wa Meru na gavana mstaafu anaitwa Akaranga, tuko na senator wa Kisii anaitwa Onyonka. Leo kuja kuonyesha Wakenya kwamba tuko pamoja. Wote kidogo viongozi wataongea. Tulia, tulia. Wetu pamoja. Hata tuwezi kuwa na rais. Tuko pamoja wakati huu. Tuko pamoja wakati huu. Wacha nione mikono ya Sifuna.
Tukaribisha atuseme sema neno moja. Owino atusalimie, ndio?
Bana befwe mulembe. Mulembe hande. Mulembe swa. Mulembe mia. Ra. Wazee tialala. Warembo ha. Wamama gamne. Sasa watu wa Moi Mwami, wangapi wako na Sifuna? Nione kwa mikono. Hata sisi tuko na pisi yake. Nyinyi mna ni akina nani? Na wale ni akina nani? Bado sijasikia bwana mchezo, mnacheza sana. Hiyo ndio sauti sasa itatoa Ruto kwa State House. Nyinyi ni pale ni akina nani? Nyinyi hapo ni akina nani? Hata sisi ni una. Sasa tunasema hivi, hapa tuko na mtu mmoja ambaye lazima turudishe wapi? Lazima turudishe wapi? Kazi, nani ako na kazi pale? Nani ako na kazi pale? Mama ako na kazi pale? Mzee ako na kazi pale? Pesa ya hospitali, hakuna kodi ya nyumba, hakuna pesa ya chakula, kisha mnaambiwa serikali bandia sio bandia. Bora serikali au serikali bora? Nataka kuambia hivi, 2027 Mundu ana kwa ana, bega kwa bega, na turudishe shida ya Mluya ndio shida ya Mkikuyu, shida ya Mkamba ndio shida ya Mjaluo, shida ya Mkalenjin ndio shida ya Mtaita. Na shida yetu ni gharama ya maisha iliyo wapi? Shida yetu ni corruption, shida yetu ni gharama ya maisha, shida yetu ni hizi mahindi zetu ziiva kwenye shambani. Na tunasema ya kwamba 2027 kura itapigwa. Vijana ra, vijana tini, vijana tia wenyu moja, semeni komando. Huyu komando wapi? Anadila Weta wapi? Mudavadi wapi? Nani tena? Ruto wapi? Magasia wote wapi? Ala. Huyu mwanaume, wisdom yetu yote tunatoa kwake. Ndiye anatupatia guidance. Kwa hivyo Orengo wapi? Orengo itakapofika, huyu Sifuna hatakaa chini na Kalonzo Musyoka, hakae chini na Rigathi, hakae chini na James Aggrey Orengo, chini na Matiang'i, na akae chini na Babu. Tuwapeleke wapi? Asante.
Asante sana Mheshimiwa Babu Owino.
Wewe, DJ, DJ wewe. DJ wewe. Wewe DJ.
Haya, haya. Harambee! Kabla nimkaribishe, tuko na Mheshimiwa Jack Wamboka hapa, Majimbo Kalasinga, Mheshimiwa Patrick Simiyu, Tuko na Mheshimiwa Anthony Kibagendi kutoka Kitutu Chache. Tuko na Mheshimiwa Clive Kisairo kutoka Kitutu Masaba. Tuko na Mheshimiwa Kiiminu kutoka Kaiti. Tuko na Mheshimiwa Barongo Badia kutoka Bomachoge. Mheshimiwa Mwashakol kutoka Wundanyi. Tuko na Mheshimiwa Makau kutoka Mavoko. Tuko na mtu wetu wa communication anaitwa Pauline Njaro. Tuko na Mheshimiwa Oudo kutoka Funyula. Karibu Mheshimiwa Orengo.
Party leader James Orengo. Nikisema Orengo unasema one term Orengo.
Karibu gavana, karibu, karibu.
Moi's Bridge oye! Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Nani ni Sifuna? Nione kwa mikono. Nyinyi wakina nani? Nyinyi, mimi nataka niseme leo, nimeanza zamani sana kuja hapa Kitale, nikija kuona Masinde Muliro. Nataka mjue hapa kati yenyu Masinde Muliro yuko hapa leo, hapa hapa Moi's Bridge. Nimefika hapa wakati mwingi nikuja kuona Wamalwa. Wamalwa, Wamalwa, wangapi wameona Wamalwa? Na pia tulikuwa nakuja na Raila Amolo Odinga hapa Kitale. Raila Amolo Odinga yuko hapa. Muliro, Wamalwa na Raila ya nani? Mimi hivi na mnisikie kwa makini. Joy, hii Bungoma, wangapi wame sisi ndio ile mto mkubwa, sisi ndio ile mto mkubwa. Vuguvugu zingine zije kwa Linda Mwananchi, na Linda Mwananchi lazima iwe na presidential candidate. Wangapi wamekubali lazima tuwe na presidential candidate? We are not going to compromise about that. Now, mimi nataka niwaombe. Kasongo alikuwa na tabia ya kumta mchawi, amemta mtia kwa reli, akaiba kura ya Raila. Sasa tumpeleke Kasongo nyumbani. Wangapi wakubali tunampeleka nyumbani? Na mimi senior than Ruto in politics. Tukishikana na Sifuna na Babu Owino, who can beat us? Who can beat us? Who can beat us? Namaliza kusema a people never be defeated.
Be defeated.
United.
United and never be defeated.
Harambee!
Mheshimiwa Gavana, sasa namkaribisha Mheshimiwa Boni Khalwale.
Thank you. Thank you DJ. Wananchi wa Moi's Bridge, nimwambie siri, mimi ndio Sifuna, nyinyi ndio nani? Asanteni sana ndugu
Zetu wageni ambao mnatoka nje ya Western, naomba muangalie na msikie ile porojo mnaambiwa kwamba watu wetu hawako pamoja. Ni uongo wa town, ni uongo ambao hauko hapa nyumbani. Our people are together. Number two, sisi hapa Western, haswa hapa Kakamega tuliko Moi's Bridge, we are Kenya ndogo, makabila yetu yote iko hapa, na kwa hivyo sisi Western imepigwa na siasa ya ukabila. Tunakataa Ruto kwa sababu mpangilio wake wa feli, mpangilio wa masomo CBC umefeli, zimekwama. Je, Sifuna oye! Sifuna! And when I speak, Bwana Naibu, lazima mjue sio mimi mnazungumza. Anayezungumza ni Masinde Muliro Wamalwa, kijana wa Malwa, George Maribe Captain.
Asante sana seneta. Namkaribisha sasa seneta wa Vihiga anaitwa Osotsi. Mheshimiwa, karibu.
Haya, Moi's Bridge oye! Harambee! Hii safari ya Sifuna ilianza na mateso na mimi ndio nilisema, nikasema mkifukuza Sifuna hata mimi naenda. Si nilisema hivyo? Alafu mnaona kama Sifuna amepitia tabu, ule amepata uchungu zaidi ni huyo Osotsi. Nitumia majambazi kule Kisumu waniue kwa sababu ya Sifuna. Mimi nataka kusema hivi, hii safari tumeanza, haturudi nyuma. Na mimi nataka kusema, Mheshimiwa Babu amesema ati Sifuna aende kwa meza na wengine. Mimi nasema hivi, Sifuna ataenda kwa meza kama presidential candidate. Wangapi wanakubaliana na mimi? Kwa sababu we have reached a point where this region must also produce a presidential candidate. Ni wangapi wananiunga mkono? Asanteni sana.
Haya, kumbe kuna mgeni mmoja hapa sijaintroduce, anaitwa Faith Odhiambo. Alikuwa president wa Law Society of Kenya. Alikuwa anapigania Gen Z sana, si ndio? Yule wa mwisho, nataka kuongea kidogo. Nataka Mheshimiwa Jack Wambogo ukimaliza mpatie Kawira pia salimia, alafu twende.
Watu wa Moi's Bridge, hamjambo?
Tayari ongea alafu.
Watu wa Moi's Bridge, nione salamu ya Sifuna, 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 Sifuna. Nyinyi ni kina nani? Mnajua tuko na ndugu zetu kutoka nje, wamekuja kuona Sifuna nyumbani anapendwa ama hapana. Nione kwa mikono miwili, nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Sisi tumeteswa sana na hii serikali ya Ruto. Mheshimiwa Osotsi amemwambia yale mateso tumepitia.
Tulia, tulia, tulia.
Wengine watu tumeng'olewa kwa makomiti huko bunge, Osotsi akiwemo. Hata hii wiki inaanza Jumanne hii Osotsi anaenda kutolewa kwa kamati, lakini hiyo pia tunasema ni sawa. Wametoa Sifuna Secretary General wakifikiri wanampatia demotion, kumbe wamempatia promotion kutoka kwa SG kwenda kwa HE. Wale wanasema Sifuna ni HE, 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 H.
H, E, H, E, H, E, H, E, H, E.
Mwisho, watu wetu, mwisho, Sifuna Edwin Watenya anaenda kwa debe.
Haya, asante.
Sisi tunaenda kwa debe. Sisi tunaenda wapi? Tunaenda wapi?
Mvua. Ndio. Mbele. Viongozi wengine tuongea kule mbele. Tutaongea kule Shibanga na Kitale.
Harambee! Huko kwetu Meru hatusemi hivyo, tunashauti kwa nguvu mpaka Kasongo akiwa huko anasikia.
Vijana hapa. Vijana.
Kwetu tuko na movement ambayo tunasema ni fagia.
Weka kitu chini, weka chini.
Nikisema harambee tunasema fagia.
Weka chini.
Kila kitu ambayo inasumbua Wakenya lazima tufagie. Kama mimi mama kiongozi, mnajua vile nilitendewa mabaya. Tunataka kuweka serikali ambayo itaheshimu kina mama. Tunataka kuweka serikali ambayo itaheshimu katiba yetu ya Kenya. Kwa hivyo nikisema harambee tunafagia. Harambee!
Fagia.
Harambee!
Fagia mbele.
Kasongo! Kindiki!
Fagia.
Mashida!
Fagia.
Wachawi! Waragi!
Fagia.
Harambee!
Fagia.
Wangapi wanamshikilia Sifuna? Sifuna, Sifuna, Sifuna. Kwa hivyo huko Meru tumemshikilia Sifuna sana. Mimi kama mama nipate leader wa umoja na maendeleo pate, lakini tumesema tunaingia kwa Sifuna na lazima Sifuna aingie State House. Kama tunakubaliana, mikono miwili juu, mikono miwili juu. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya. Harambee. Nataka kumleta Sifuna sasa. Lakini kabla sijaleta Sifuna niko na jambo moja tu la kusema. Moi's Bridge hoye! Hawa jamaa wanasema kwamba wataiba kura zetu. Hatutapiga kura alafu waibe. Sisi tuko na ujumbe kwa wao. Tunaenda kupiga kura mingi sana, hata wakijaribu kuiba haitawezekana. Na wakijaribu kuiba wajue kuna komando. Kura yetu haitaibwa. Hadi president mwenye ako kwa kiti hawezi kung'olewa. Turudishie wananchi taifa la Kenya. Kura wacha nione. Shikana na tawe, si ndio? Yeye imekuwa ni hurricane ama namna gani? Na inamng'atua mamlakani. Haya.